Naitwa David Subi, ni mkazi wa hapa hapa Chela. Mimi ni mwananchi damu damu, toka nazaliwa sijawahi kupungua. Leo tulikuwa na siku ya mwananchi, tuseme kwamba ni taifa kwa ujumla, maana taifa lote hili ni la wananchi, wanachama wa Yanga. Sisi wazee hapa tumekusanyika kwa lengo kubwa letu ni kuanzisha tawi hapa. Watu tumefanya motivation, tumehamasisha watu na lengo letu kubwa ni kukutana ile tarehe 8. Wale nane kama jinsi tarehe zilivyo, na ninahisi itakuwa ni siku ya kuumiza kuntu kuntu, mambo yatakuwa sanga. Asante.
Mimi naitwa Terezia Isangu Mbilibili. Sasa mimi kwenye sherehe hapa, sherehe nani ya Yanga. Mimi naanza Yanga zamani, mzee mkongo wa
Kwa jina naitwa Raymond Omari, msemaji wa tawi la Yanga kijiji cha Chela. Tuna matarajio makubwa sana na tunakiamini kikubwa kikosi chetu cha Yanga na pamoja na uongozi wa Engineer Rais Hersi pamoja na kocha wetu Gamondi pamoja na viongozi wote na watendaji. Kikubwa tunatarajia timu yetu itafanya vizuri mashindano ya ndani na mashindano ya klabu bingwa Afrika. Leo tulikuwa na sherehe ambayo tumepanga maalum kwa ajili ya kuja kufanya hamasa ya wananchi kwa lengo la kuzindua tawi rasmi. Kwa kawaida sisi tarehe huwa ndio kigezo kikubwa. Mwaka jana tulicheza nao mwezi wa 11 tarehe 5 tukawapiga goli 5. Kwa hiyo tarehe 8 wategemee magoli 8.
Mimi naitwa Shija Makungu, ni mshabiki wa Yanga, timu ya si wa Yanga. Yanga tunawaomba tucheze vizuri, tushinde, tushinde, kishindo Kiendelee, tupige mpira mzuri.
Kiendelee.
Wenzenu wachezaji wameleta vijana, nyinyi wanasema mna wazee.
Hasa
Hamwezi kufungwa tarehe 8.
Amna, amna kabisa, hautatokea.
Kwa majina naitwa Mageni Zanzibar, mkaaji wa Mega. Kwenye Yanga haipo cha mzee wala kijana, ni kazi ile ile. Tunatakiwa tuendelee, akipo cha mzee wala nini kwenye kazi, natakiwa iendelee.
Kwa majina naitwa Emmanuel Constantine, ni mkazi wa hapa na ni mwana Yanga wa tawi la hapa Chela. Sasa sisi tufanye sherehe hii ni kwa sababu ya taifa zima lina.